Ni kuwa mtu mmoja amefariki na wawili kulazwa hospitalini na wengine kadhaa kujeruhiwa katika kijiji cha Kanyuka, wadi ya Marmanet, eneo bunge la Laikipia Magharibi, kufuatia shambulio la majambazi wanaoaminika kutoka kwa jamii ya Samburu.
Lakini sasa jameni, sisi hawa watu watatusumbua baka.
Wakizungumza katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Nyahururu, kaunti ya Laikipia,
Walete wale watu wanataka wakati.
majirani wa wahasiriwa wamesimulia jinsi walivyovamiwa na majambazi hao mwendo wa saa 2 asubuhi, wakiwapiga na kusababisha kifo cha mzee wa miaka 35 Simon Wandera.
Watu walikuja wakafuja manyumba, wakakuta watu kwa nyumba, na ile kitu wanaitisha mahindi, na ni kweli wamefuja hata store pahali walitoa mahindi na wakaenda naye. Kufika barabara wakaona mahindi ni maoso, iliwachwa hapo. Usalama, serikali itupe usalama, kwa sababu sisi hatutahama Laikipia, na hapo ndio kwetu. Iwe baya iwe nini, hapo ni kwetu. Serikali tu itulinde na iangalie hao wakora, kwa sababu wako na wakifuatwa watapatikana.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Igwamiti Irene Washuka ameiomba serikali ya kitaifa kutafuta suluhu la kudumu la visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo, akisema kuwa kaunti ya Laikipia ina watu wengi na kila jamii inastahili kuishi katika eneo hilo bila wasiwasi.
Nataka kuuliza Kindiki Kithure, tafadhali Riggy G, ni uraigua unasikia ile lugha ninaongea. Tafadhali tuleteeni mkuja mtujengee baraki hapa kwa Kuki Gallmann. Watu wetu wataendelea kuwao mpaka lini? Mpaka lini?
Washuka amesisitiza kuwa licha ya vilio vingi kutoka kwa wenyeji na viongozi wa eneo hilo kwa serikali ya kitaifa kuhusu ukosefu wa usalama katika eneo hilo, hakuna hatua za haraka ambazo zimechukuliwa.
Sisi tuko na huzuni na tuko na uchungu kama leaders. All the time mnaongea kuhusu kabila moja ambayo inapiga watu, inatafutaga nini? Si walima kama watu wale wengine, huwezi kukuja kuuliza mahindi. Ukikosa mahindi unaua mtu. It is not in order na hatutakubali. Hiyo haitakubalika.
Wananchi wa kijiji cha Kanyuka sasa wanatoa wito kwa Wizara ya Mambo ya Ndani inayoongozwa na Profesa Kithure Kindiki kuchukua hatua badala ya kutumia maneno ya kuwatisha majambazi hao, kwa sababu ziara zake za hivi karibuni mkoani humo hazikuzaa matunda.
Tungetaka kwa serikali iangalie mambo ya insecurity kwa njia nzito sana, sababu area hiyo iko polisi hapo karibu, lakini wakati walipigiwa simu hawangeweza kuja sababu hawakuwa na gari. Pengine kama wangekuwa na gari wangekunja na at least waokoe hawa watu.
Samia Dika, Look Up TV.